Kwa majina naitwa MC Msomali, majina ambayo nimekuwa nikiyatumia kwenye majukumu yangu ya sanaa na mpira pia. Timu hii tumeanza mwaka jana rasmi tukiwa na watoto ambao walikuwa na miaka 6 mpaka 12, tulikuwa nao wawili, na sasa tunao zaidi ya vijana 20. Changamoto unazokutana nazo, muda mwingine unakuta watoto hawana vifaa. Nikisemea vifaa, ina maana ni vifaa vya kufanyia mazoezi. Wengi unakuta wazazi hawana mwitikio wa kuweza kuruhusu watoto waje, na hata akimruhusu hamnunulii vile vifaa muhimu kwa ajili ya kuja kufanyia mazoezi. Kwa changamoto nyingine ambayo nakutana nayo ni watoto wakitoka shule. Mimi watoto hapa na wanaotoka shule wanafika nyumbani ndo muda saa 10 ndo wanapaswa wafike hapa mazoezini, na hapa namaliza mazoezi saa 12 wanarudi nyumbani.
Sawa, licha ya changamoto hizo, tuzungumze kwa maana ya mwitikio wa watoto hawa penyewe ukoje, na maana ya vipaji pia viko vipi ukivitazama wewe kama mwalimu?
Vipaji vipo, vipaji vipo, vipaji vipo sana, lakini sema ndo hivyo, muda mwingine tunafeli kwa sababu ya ukosefu wa vifaa. Vifaa vimekuwa ni shida kubwa katika akademi nyingi na katika vituo vyote vya kulelea watoto kwenye swala la mpira. Swala la vifaa imekuwa ni shida. Nadhani wewe mwenyewe unaona watoto wote waliopo wanatumia mpira mmoja, na mpira wanaotumia ni mkubwa ambao unawazidi. Kwa hawezi kukuonyesha aidha ukiwa kwenye mazoezi, kwa mfano unafanya mazoezi ya kudribble, dribbling, huwezi kuifanya mtoto akiwa anatumia mpira namba 5. Kuna mpira wake ambao unastahili kulingana na umri wake.
Sawa, ni changamoto ambazo pengine tunategemea misaada kutoka kwenye ngazi husika, lakini pia wadau mbalimbali kuwekeza nguvu hapo. Tukiachana na hizo changamoto, ni mafanikio gani ambayo mpaka sasa unaweza kujivunia wewe kama mwalimu wa akademi hii ya Nyahanga?
Mafanikio nilionao, nilianza na watoto wawili na sasa na zaidi ya watoto 20. Nikisema zaidi ya watoto 20 hawajafika 30, ila wako kwenye 21 kwenda mpaka 26 na zaidi ya watoto 20 na nimeanza nikiwa na timu ya vijana kuanzia miaka 13 kwenda mpaka 17. Nimeanza na vijana 7 na sasa nina zaidi ya vijana 20.
Sawa, kuna mashindano mbalimbali kama vile mwezi wa 6 kuna mashindano ya vijana hawa wa akademi. Umejipanga vipi kuelekea katika mashindano haya?
Tunaendelea kujiandaa vizuri kwa sababu mashindano ya vijana ni magumu. Huwaga ni magumu sana. Kwa uzoefu wangu nilionao kwenye mpira, huwaga ni magumu sana kwa sababu kila mtoto anapenda kuscore, anapenda kufunga. Kwa hiyo akipata nafasi anaweka kweli kweli, atapiga nyingi za kutosha. Kwa hiyo lazima ujiandae vizuri, mazoezi, mbinu. Basi ukifanya maandalizi yako vizuri, unafanya vizuri kwenye ligi.
Sawa, licha ya kuwepo kwa michezo hii, hawa wachezaji wengi ni wanafunzi na kuna mashindano mbalimbali ambayo yanaendelea kama vile UMISETA, UMITASHUMTA. Vipi kwa akademi yako, umewahi kufanikiwa kumtoa hata mwanafunzi mmoja ambaye anaweza kushiriki katika michezo hiyo mpaka ngazi za juu?
Yes, nina vijana ambao mpaka sasa wako UMISETA wamechaguliwa, na vijana zaidi ya vijana 4 wanatoka hapa. Nina vijana wawili, nina vijana watatu ambao ni miaka 15, na vijana watatu na kijana mmoja ambaye naye ana chini ya miaka 13, lakini anafanya vizuri kwenye UMISETA na yeye ndo kapteni wa timu ya vijana.
Sawa, una wito gani kwa wadau wa michezo na wanaokusikiliza hivi sasa?
Mimi cha kwanza ni waombe wadau wa michezo wote wasapoti hizi timu ambazo tunashughulika na vijana. Tunapitia wakati mgumu sana. Wadau wote watakaoona hiki kipindi kikiwa kinaendelea, watakaoona live na pia watakao kuwa wanafuatilia kwenye akaunti zako, wajitahidi watusapoti, kwa sababu unakuta vijana tunao wengi, Tunaokoa ule muda wa kijana kutoka shule akaenda kucheza pulu, akaenda kuokota makopo, akaenda kucheza PS, akawa msumbufu mzururaji. Ule muda akitoka shule anakuja kwenye mazoezi, akitoka mazoezini na kumeshafika muda wa kwenda nyumbani. Kwa hiyo niombe sana wadau, wanasiasa, wadau wa mpira, wadau wa michezo wote waje watusapoti. Kutusapoti sio mpaka ulete si mipira 10. Unaweza kuleta mpira moja, leta. Unaweza kuleta koni moja 2000, 3000, leta. Unaweza kuleta kila ambacho kinahitajika kwenye mpira, tuletee. Sisi tuna uhitaji wa vifaa, tuna uhitaji wa pesa.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana na niwashukuru pia kwa hiki mlicho.